Salama?
Salama.
Maisha Namungo?
Yako fresh kabisa.
Eh?
Eh, unaona na nawili.
Eh, uso unang'aa.
Eh. Kabisa.
Maisha mepesi.
Kote kote ukienda mambo safi.
Umepita Simba, umepita Young Africans, Fountain Gate, tofauti yake
Kuna timu umeisahau bwana. Umeisahau Prison? Ah, kosea bwana.
nyumbani kabisa. Sawa Beno, nataka kufahamu utofauti wa Namungo wapi hasa baada ya ku experience culture ya Namungo
Ah, utofauti wake na timu nyingine au na timu nyingine au amna, kila mtu anakuwa na utamaduni wake, kila mtu anakuwa na utamaduni wake.
na timu zingine Namungo.
Kwa hiyo nimekuja Namungo nafuata utamaduni wake, niliko kuwepo nako nifuata utamaduni wao. Lakini kote mambo yanaenda vizuri kabisa.
Moja ya taarifa za Beno ambazo zimewahi kuchukua nafasi kubwa ni ile uliondoka Fountain Gate. Watu walisema wewe una utaratibu wa kuuza mechi na kuondokaji wako kuelekea mechi ya Young Africans ilikuwa ni sehemu ya kuuza mechi. Kiujumla, Beno, kweli una skendo hizo, tabia hizo za kuchukua mlungula na ukauza mechi?
Sijawahi kuuza mechi maishani mwangu kote, na ningekuwa nauza mechi sijui kama ningeendelea. Basi hata Simba nao angelalamika nilokaa miaka 4. Kwani Yanga ushawahi kusikia amelalamika nimeuza mechi? Hamna, ni maneno tu, lakini sijawahi kuuza mechi. Na mimi sikutoroka, niliaga na niliondoka, ilikuwa siku ya Alhamisi. Wao wameandika mimi, waliandika mimi nimeondoka Ijumaa, Jumapili siku ya mechi. Lakini mimi niliondoka Alhamisi na nilikuwa na taarifa na nilitoa taarifa kwa meneja. Umeelewa? Kwa hiyo yale walioandika wao unaacha waandike. Lakini ningekuwa ni mtu wa kuchukua hela, sijui hata kama kwenye mpira huu ningefika, kwa sababu unadhulumu, una nani nguvu za wenzio zile. Kwa hiyo naye Mungu lazima akuadhibu, lakini sijai kuchukua hela kwamba niuze mechi. Kwa hiyo kikubwa nafikiri wao wanaharibu brand ya mchezaji, kwa sababu sisi ndo kazi yetu. Mwisho wa siku naweza sema nikakushtaki, je, utakuwa na ushahidi? Hauna ushahidi. Kwa mwisho wa siku tunaacha apite, lakini kikubwa nafikiri waache, wanaharibu brand ya wachezaji.
Sababu sasa ile kufanya uondoke kipindi kile ilikuwa ni nini?
Nilikuwa na matatizo ya kifamilia na ndio maana niliondoka kabla hata mimi nimeondoka siku ya Alhamisi.
Labda zile taarifa, baada ya kuona taarifa zinaanza kusambaa kwamba wameleta sababu, wanaleta sababu ni kuwa